Na ulikuwa na wapenzi wangapi hujajibu kabla ya kuamua kutafuta mume? Kwenye toka ile umetoka usichana ule bikira mpaka sasa hivi.
Okay. Wanaweza kufika 30 Diva.
Hebu ongea tena.
Wanaweza kufika 30.
Unaweza ukawa umekuwa na wanaume zaidi ya 30.
Yeah, kwa sababu nimetoka mkoani nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Katika Dar es Salaam kutafuta maisha unakuta huna ndugu Dar es Salaam. Kinachofuata hapo ni nini Diva? Yeah, kwa hiyo lazima uwe na mahusiano mengi.
Kwa hiyo umeshawahi kudanga? Umewahi kudanga?
Hakuna kudanga na ile kuwa na mahusiano tofauti tofauti. Vitu vitu tofauti.
Wewe ulikuwa na mahusiano tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Unaweza kuwa na huyu leo, kesho ukakuona unamtegemea sana kuanzia kula na kuacha na kuja mwingine hivyo.
Unahisi una kasoro gani ya kimwili ambayo inafanya wanaume wanakukimbia? Maana probably to at your age dating more than 30, alafu you're out there looking for a man, it's kind of complicated.
Sina kasoro yoyote Diva, ila kumpata mwanamume sahihi. Ndio hapo narudia hapo hapo. Kama mwanamume si wako, ataondoka tu, ataenda atamtafuta aliyekuwa wake. Kwa hiyo hata kama ukiforce utamfanyia hiki, utamfanyia, ila kama si wako ataondoka. Sasa mimi namtafuta yule ambaye atakayekuwa wangu. Tutatembea njia moja.
Kunataka mwanaume wa peke yako.
Hapana, hata kama sio mwanamume peke yangu, lakini respect, atakuheshimu. Ila nikwambie kitu Diva, kila mwanaume ana mke wake mmoja tu. Ila wengine tuna force. Umeona mme wako ni wewe wa kwako. Yaani kama Mungu amekushushia,
Mungu kamleta.
basi kila mwanamke ana proud kwa hivyo. Yeah.
Mwanamke unamwona na kasoro gani Amani?
Hana kasoro. Kila kitu kipo.
Mimi hapa ndo bosi wako wa kipindi, nimekuchagulia mke huyo ana kasoro gani?
Sasa bosi na vipindi wapi na wapi?
Mke huyo sitaki maneno. Tumechoka mambo yako kwa single.
Ah ah.
Kwa nini eti mtu atoke huko atafute mtu?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Unataka uje nyumbani ukute chakula?
Eh? Sikiliza dada huyo. Dada usikae. Muonyeshe ulichojaliwa nacho. Sheikh Kipozeo alisema tunaangalia shepu, shepu hiyo imenyooka.
Sasa Diva, hii ni long distance nyingine. Huyu anakaa Buza, mimi nakaa Mbezi Beach.
Uendagi kwa mama yako uwanja wa ndege?
Sasa mpaka uambie watu kama mamangu anakaa huko.
We talk. Ndio maana nakwambia hana mwanamke, anadanganya mwanamke huyo. Alarm, ile ana alarm ya kwenda nyumbani, lakini tumegundua
Diva unajikuta unanijua.
alarm yake. Alarm yake ni kwenda kulala kuangalia movies. Amani, seriously, tumekuomba mimi na Onesmo, tumechoka. Mimi na mume wangu, Onesmo ana mke wake. Wewe peke yako kwenye hili kundi ndio huna mtu. DJ Delvic yule pale ana mke. We mtu gani uko single?
Hivi kuna mke tangia lini?
We! Eti.
Wewe ulitaka mimi nije Wasafi hapa na mimi nije na mke wangu ni kama hivi, kama dada babango.
Mke huyo tushakutafutia.
Acha habari zako.
No, serious bana Amani, mimi niko serious. Mmoja nimekutoa uko kuja hapa.
Au kwa kuwa nimekuletea surprise.
So surprise.
Na unataka ulipize?
Sio kulipiza.
Ni nini sasa?
Naona yani kama nikimwona, dada simama tuangalie kimo. Kimo. Embu sogea mpaka hapa. Sogea kaa naye hivi Bennett.
Diva.
Tulia, tulia.
Diva mbona ni mkorofi? Naomba niende.
Naomba uondoke na mkeo. Kwaherini jamani.
Ah, huyu nachagua nyimbo inabidi acheze.
DJ Delvic. Amani, treat your wife very nice. Mnyanyue kwenye kiti.
Jamani. Jamani.
Please Amani, basi mnyanyue mgeni.
Imekuwa mke wangu.
Haya, mnyanyue mgeni.
Jamani.
Mgeni haya, asante sana, karibu sana Wasafi. Wale! Sasa, nendeni nje, tutakuja kupiga picha nje. Nakuja, mfate Amani, mfate. Watu wamependa hiyo kapo.
Lovey dovey.